Watu wa Kobujoi, habari zenu wote? Muko salama? Muko na furaha? President wetu amefika na arudi tena na tena, si ni kweli? Tunataka kukushukuru Your Excellency kwa sababu ya hii market. Tunajua kuwa pia affordable housing tumeweka huko Kaptumo. Next week contractor anaanza kazi huko Kaptumo. Hapa Kobujoi tulikuwa tumeweka pia place ya affordable housing na pale Kemeloi TTI, Aldai TTI, kwa sababu tuko na students wengi. Tunataka pia hostels pale Kemeloi TTI na pale Kaptumo kwa sababu ya colleges zenye ziko huko. So tungependa leo ukisema hiyo hostels iongezwe tutafurahia sana. Ama aje wananchi? Siko sawa? Na hiyo University Constituent College yetu ndio hii market yetu ikuwe na biashara. Tunataka students wawe hapa ndio wakujange kwa market kufanya biashara, si ni kweli? Barabara tumesema hii barabara kutoka huko Tinderet, Potopoto huko ikuje through Ariok, Kobujoi, ikrosi forest, iende Chepkumia mpaka Yala, ifike Kapsabet. Ndio watu wa hapa waweze kufika Kisumu na waweze kufika Kapsabet kwa urahisi. Pia tunataka barabara yenye inapita kutoka Mugundoi kwenda Samoei, kwa sababu university huko Samoei tutataka students wetu wafike huko pia. Tunajua kuwa MP wa Nandi Hills alikuwa ameongea juu ya hiyo barabara. It's about 9 kilometers, si kubwa sana. Alafu kuna barabara ingine kutoka pia Samoei ikuje Mosombor, ikuje paka Kaptumo, icross ikuje Enego. Hiyo ni barabara karibu 20 kilometers. Hiyo ilikuwa imeanzishwa, Your Excellency. Contractor akapotea, hiyo barabara ikasahaulika. Lakini ukisema leo contractor aende atafutwe akuje leo, wananchi hapa watafurahi. Pia pale Kemeloi TTI kuna barabara kidogo tu, ni 2 kilometers peke yake, Your Excellency, kutoka main road mpaka college. Watoto wetu wenye wanaenda college, we have about 2000 students at TTI. Hiyo barabara kidogo tu, contractor ashapatikana, ule contractor alitengeneza hii barabara, chenye anataka tu kupatiwa pesa kidogo ndio aende aanze kazi. Hiyo December saa ile unaenda kulaunch university yetu, TTI yetu, kwa sababu kuna phase 3 inajengwa karibu iishe. Siku ile utaenda kufungua, tunataka hiyo barabara iwe safi ndio sisi wote tutembee kwa lami tukifika huko. Unajua Your Excellency, lami yenye iko Aldai ni hii moja peke yake. Ni hakuna ingine tena. Na ukitusaidia utuwekee lami ingine, hao wananchi watafurahi sana. Si ni kweli? Mambo ya maji nafikiri tushaongea, Your Excellency. Hii maji hapa Kobujoi, hii center hapa ndani hapa forest, hii maji ni mingi sana. Itatosha wadi 4, na kuna dam ingine ilijengwa na Sally Kosgei kitambo pale Koimet. Hiyo dam ikitengenezwa tu vizuri hivi, watu wa Koyondurio pande hiyo watapata maji. Na tunataka kusema ile Keben Dam yenye unatengeneza pale Nandi Hills, tunashukuru kwa sababu hiyo maji itakuja paka Kaptumo. So hiyo mambo yote ikifanyika, wamama wetu hawataenda kwa mtoni tena. Na especially hii market yetu inataka maji kwa haraka, kwa sababu by October contractor atakuwa amemaliza kazi. Tunataka saa ile wamama wanakuja sokoni, maji inatembea sokoni. Si ni kweli wananchi? Nafikiri sina mengi ya kusema, bali kusema tu Your Excellency, Aldai imekuwa chini sana kwa mambo ya maendeleo, na tumeshukuru kwa sababu umeleta mambo ya stima hapa. Stima yetu as we speak we are at 27% connectivity. Na hii programs yenye tuko nayo ya 336 million inaenda kuconnect over 7,000 homes. Hiyo tunakuambia mheshimiwa, asante sana, na hiyo itatuleta mpaka 45%. Ukituongezea another 300 million, Your Excellency, hiyo tunajua kuwa hiyo stima itafika karibu 60-70%, tukue kama Wakenya wengine. Ama mnasema nini jameni? Si tuko hapo? Na hatutaki mambo mengi, tunauliza tu hiyo mambo machache, Your Excellency, kwa sababu tunajua kuwa Kenya ni kubwa, lakini hata sisi hapa tukipata hiyo maendeleo dogo dogo tutashukuru sana. Kuna kotini yenye tulikuwa tunataka ikuje hapa, na kuna buildings zilikuwa zimejengwa hapa kitambo, bado hizo buildings zimekaa, zilijengwa na Dr. Sally Kosgei about 13 years ago, bado zimelala hapa hapa Kobujoi. Ukiangalia tu pale mbele, tukisaidiana Your Excellency, pesa ingine kidogo tu ndio tuweze tumalizie hizo maofisi, tukuje tufanye kazi hapo. In terms of ICT connectivity, Your Excellency, mimi nimeweka pesa tayari ya hapa Kobujoi, pale Kaptumo, Na huko Maraba phase 2 tunakujia the next 3 wards. Na hiyo ICT tunajua kuwa itasaidia hawa wananchi wetu. Sitaki kusema mengi, bali kusema kuwa wananchi hapa Aldai wako imara, wako na wewe 100%. Na tunasema kuwa tutakusupport, tutakushikilia na tuhakikishe kuwa hii serikali yetu, kwa sababu ni serikali yetu ama ni ya nani? Si ni yetu. Na tunachunga hii serikali yetu 100%. Si ni kweli? Kwa hayo machache, President, you are very welcome very soon kulaunch pale Kaptumo, pale TTI, ukikuja kufungua hii barabara ianze. Si ni kweli? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Kwani mlikuwa na maneno kiasi gani? Kama huyu mama amesema machache, pengine hawatinye ngalek anyun mongen.